Asante baba wa kivita na historia ya dunia. Unakumbuka kauli ambayo alizungumza Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kiboko ya manyang'au. Sasa alisema wazi kwamba Urusi kama Urusi wao wako tayari kufanya kazi na mtu yeyote yule ambaye yuko tayari kufanya kazi na Urusi. Ila sifa kubwa ya Urusi ni kwamba mara nyingi huwa hawapo tayari kufanya kazi na soft leaders. Hawako tayari kufanya kazi na vibaraka. Hiyo ndio Urusi jinsi ilivyo. Yaani kama wewe ni kibaraka wa tabia za kimalaya malaya kama alivyokuwa anasema Julius Kambarage Nyerere, Urusi hawezi kuwa tayari kufanya kazi na wewe hata siku moja. Ndio maana katika mataifa yote duniani Urusi alitoa list ya mataifa 30 duniani ambayo ni mataifa rafiki wa Urusi. Mataifa rafiki wa Urusi. Afrika sijui, sikuona hata moja. Sikuona hata moja. Na mwaka jana Urusi alitoa mataifa maadui 30 duniani, yani maadui wa Urusi yako mataifa 30 duniani, wale maadui kabisa wa Urusi 30 duniani. Huyo ndo Vladimir Putin. Kwa tuko tayari sisi kufanya kazi na mtu yeyote ambaye yuko tayari kushirikiana na Urusi. Kama uko tayari basi baki huko huko na wanyankera wako, baki huko huko na matapeli wako. Huyo ndo Vladimir Putin. Taarifa ni nyingi kwa sababu ukiangalia pia Zelensky, kama Zelensky bado anakula kipigo cha mbwa. Yaani ni kama ada hii. Hii ni kama ada. Kula kipigo kama mbwa. Na wakati huo huo Umoja wa Ulaya umesema kwamba uzalishaji unatakiwa uongezeke. Yaani Umoja wa Ulaya kwa sababu kasi ya vita vya Urusi na Ukraine vimesababisha Umoja wa Ulaya umezidiwa kwenye uzalishaji wa silaha. Kwa wanataka waongeze kasi. Kipindi hicho ambacho wa magharibi wanafikiria fikiria nini cha kufanya dhidi ya kumkomoa Vladimir Putin, japo tunafahamu imeshindikana. Moja ya kauli ambayo imezungumzwa na baadhi ya viongozi duniani, maseneta duniani, commentators duniani, ni kwamba walifikiri kwamba Urusi ana jeshi dhaifu. Na kumbuka jeshi la Urusi, wale wazee mpekeche mpekeche wenyewe, wale ambao wazee ni hatari wale, yani the Red Army wale, kumbuka wale bado hawajaingia vitani. Wale bado wanakula bata huko nchini Urusi, hawajaingia vitani. Wale wapo kwanza. Wapo kwanza. Ila sasa ambao wako vitani na wajeshi wa kawaida mno. Sasa Zelensky alifikiri angeweza kuvunja ukuta wa Urusi. Ndio maana counter offensive ambayo ilianzishwa tarehe 4 mwezi wa 6 ndio imeanza rasmi, imeshindwa kufua dafu. Ndivyo wazungu wakapata akili ya kwamba kumbe Urusi alikuwa amejiandaa zaidi kuliko vile ambavyo wao walivyokuwa wamefikiria. Ndio maana unaambiwa never underestimate your enemy. Never underestimate your enemy. Hata kama ni mdogo kiasi gani, never underestimate. Usije ukamdharau adui yako. Usije ukamchukulia poa adui yako kwa sababu wewe uko vizuri una nini na nini, usije ukamchukulia poa. Never underestimate your enemy. Asa NATO, umoja wa manyangunyangu, umoja wa manyang'au ambao ulianzishwa 1979 maalum kwa ajili ya kulinda maslahi ya umoja wa Ulaya kote ulimwenguni, maalum kwa ajili ya ulinzi na usalama baina ya mataifa hayo, baina ya wanachama wa NATO. Umoja huu ulifikiri kwamba ungeweza kuvunja ngome ya Urusi, safu ya ulinzi ya Urusi. Na Urusi alichokifanya akatengeneza buffer zone. Akatengeneza buffer zone. Buffer zone ambayo ni ngumu ngumu sana kuvunja, kama ile buffer zone ya Korea Kaskazini na Korea Kusini. Pale upiti pale. Ni usawa wa kilomita 4. Hiyo buffer zone Yaani kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini ni usawa wa kilomita 4, usawa kwa upana huo. Upiti pale. Pale upiti. So ule mpaka wa Korea Kaskazini na Korea Kusini unalindwa kuliko sehemu yoyote ile. The most dangerous place kwa mtu kupita pale. Pale upiti, sio raia apiti. Hata wewe mwanajeshi ambao umefunzwa mwanajeshi wa namna gani, pale upiti. Buffer zone kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini ni kimbembe nguru mbembe, ni kwa moto vibaya mno, upiti. Watu wako serious nyie, acheni kabisa. Sasa Urusi naye katika mipaka yake, uwe ni Donbass kule Donetsk, uje Luhansk, uje Zaporizhia, uje Kherson, imeundwa buffer zone moja balaa. Pana ulinzi mkali kama mbinguni. Kudadeki. Ulinzi mkali kama mbinguni. Huyo ni Urusi. Hapa pakuliki, hapaliki, hapakaliki kama peponi. Yaani ni pagumu. Ni pagumu. Yaani kimbembe ngurumbembe ndama jali mwene. Nenda sasa pale. Sasa NATO wamejipanga wao wote NATO. Mataifa yote 30 yale. Tuma mamluki, tuma vifaru, tuma magari, tuma nini, mifumo ya ulinzi. Lakini Marekani, Umoja wa Ulaya na kibaraka wao wa michongo michongo Volodymyr Zelensky wamepambana sana, wamepambana sana, wameshindwa kuvunja buffer zone ambayo Urusi ameitengeneza pale. Ndio maana kichobaki ni kelele tu, kichobaki ni ukunga tu. Oh, Urusi amejiandaa, Urusi hivi, ni ukunga tu mpaka kina Austin, na Austin atakuja kujiuzuru yule waziri wa ulinzi wa Marekani atakuja kuondolewa pale Austin. Joe Biden mwenyewe yule hawezi kutoboa tena muhula wa pili, hata iweje, hawezi kutoboa kwa sababu tayari Marekani imeshashindwa, imeshindwa nchini Ukraine, isipokuwa hawawezi kubali kwamba wameshindwa, hawawezi kubali kama wameshindwa, sababu ni aibu. Sasa ndio hapo tunasema kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya wanafikiria kuwapeleka NATO kama NATO, hawapeleke. Wanafikiria kupeleka Storm Shadow. Hakuna mfumo wa ulinzi utakaopelekwa nchini Ukraine utafua dafu dhidi ya Vladimir Putin. Hakuna. Hilo liko wazi, dunia inafahamu, wenye akili wanafahamu. Hakuna mfumo wa ulinzi ambao utaweza kufua dafu dhidi pale ya Ukraine. Hakuna. Hakuna. Sasa ndio maana wanasema, oh, tunaomba Urusi usije ukashambulia vifaa vya Abrams. Wapeleke, wameshapeleka, vitashambuliwa tu. Yale sio matrekta. Makelema nakwambia yale sio matrekta. Wapeleke, watashambuliwa tu. Hakuna cha Abrams, hakuna cha Challenger, hakuna cha Leopard, kuna cha Patriots, kuna cha HIMARS, kuna cha Storm Shadow. Vyote hivi amelipuliwa, atalipua tu. Si umemchokoza? Huyo ndio Vladimir Putin ambaye wengi hawamfahamu. Ambao wengi hawamfahamu. Jasusi huyu wa zamani wa KGB uko Ulaya Mashariki. Sasa niwakumbushe kitu kimoja. Kidogo tunakumbushana kidogo tu mambo machache ambao wengi hawafahamu. Mambo machache tu kukuhusu wewe ili uweze kujua. Kuna hotuba moja ambayo alitoa Vladimir Putin, hotuba ambayo alitoa mtata jasusi wa zamani wa Vladimir Putin wa KGB yuko Ulaya Mashariki. Hotuba hii alitoa tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023. Mwaka 2000 na hiyo hotuba alizua Vladimir Putin katika shirikisho akihutubia bunge la Urusi, bunge la Urusi, bunge la Duma. Mwamba anahutubia, kiboko ya mataifa anahutubia. Alisema hivi: nchi za magharibi zimerekebisha mfumo wa maisha ya watu na kuruhusu ndoa za jinsia moja na kubariki ndoa za jinsia moja, mpaka wachungaji mpaka watoto ni mashoga barani Ulaya. Putin hapa ni mtu wa maadili, hapigani tu vita kamili, anapigana pia vita vya maadili. Mataifa ya magharibi yamekuwa yameporomoka. Huyu ni Vladimir Putin. Rais Putin amezionya nchi za magharibi. Hotuba alizungumza mwezi wa pili tarehe 21 2023. Rais Vladimir Putin amezionya Nchi za magharibi dhidi ya kutoa msaada wa ziada wa kijeshi nchini Ukraine. Aliwaonya, hawakumsikia. Sasa hivi wanapiga ukunga, oh, wanapiga ukunga, oh, jamani Vladimir Putin tunaomba baba, inatosha, bora tungemsikiliza mama. Wanalalamika, wanalalamika. Ila Vladimir Putin yuko mbele ya muda, yeye ni mbele mbele yao. Amezionya nchi za magharibi lakini hawakusikia. Sasa hivi kipigo kinaendelea, hawajui vita vinaisha lini. Huyo ni Vladimir Putin. Rais pia amesisitiza nchi za magharibi zimeanzisha vita. Putin alisisitiza mwezi wa pili tarehe 21 2023 kwamba nchi za magharibi wameanzisha vita, ila yeye atavimaliza. Nyinyi mmelianzisha, yeye atavimaliza. Kauli ya Vladimir Putin ambayo alizungumza tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023. Nyie mmeanza, yeye atamaliza. Shughuli ni pevu. Kimbembe, Ngolo Mbembe, Indama, Eshali Mwena. Ni moja ya hotuba ambayo alizungumza Vladimir Putin, na mengine mengi tazidi kuwagusia kwa siku ya leo, lakini fahamu ya kwamba Ukraine anapigika, Marekani haamini macho yake. Umoja wa Ulaya wamekiri kwamba walikuwa hawakufikiria kama ulinzi wa Urusi ambao umewekwa ndani ya Donbass, Zaporizhia na Kherson ulikuwa ni ulinzi wenye nguvu kiasi kile. Wao wakaandaa vijeshi vyao walaunga, walala poda, mamluki ambao ni dhaifu, ambao hawana mazoezi ya kutosha, hawana uzoefu wa kutosha juu ya vita. Vita vya Urusi na Ukraine ni tofauti na vita vya Iraki na Syria, tofauti mno. Mwisho wa siku wameambulia patupu, wameambulia kipigo.